Vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu. Leo hii tumekuja kupiga story na Dominic Salamba juu ya tetesi zinazoendelea juu ya Kelvin Kapumbu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Ikumbukwe huyu Kelvin Kapumbu, wana Yanga wanamkumbuka vizuri mno. Nisimalize maneno, wacha tukazungumza naye Dominic Salamba ili upate kusikia yale ambayo anayazungumza. Lakini kubwa zaidi bwana ni kusii tu ya kwamba endelea kuishi maisha mazuri na Tan Nice. Tan Nice ni kampuni bora Tanzania inayozalisha na kusambaza na pool table mazuri kwa bei nafuu mno. Pool table zao zinapatikana kwa bei tofauti tofauti kulingana na mfuko wako. Pata pool table yako ili biashara yako iweze kuchangamka kwa asilimia kubwa na utengeneze maokoto zaidi. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hosteli ili uweze kuchagua pool table nzuri kwa ajili ya mahitaji yako. Njoo tuzungumze na Dominic Salamba, mzee wa maokoto. Brother Domi, mambo vipi?
Safi za kwako bwana.
Bwana, tunamshukuru Mungu uzima upo, tulalamiki. Wana wakati mwingine tena tumekutana kwenye ofisi nzuri kabisa za Salamba TV hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu, lakini kubwa zaidi bwana, inasemekana Simba wamekita kambi Zambia, wanaamini mafanikio yao yako Zambia.
Ndio. Mm, mm, ndio.
Wana wachezaji ambao pia wamewapa bahati sana kwenye timu yao akiwemo Chama, lakini pia kuna nyakati Bwali alipita, lakini pia Moses Phiri alipita.
Mm, mm, mm,
Wanaamini ndugu zao pia Yanga bahati yao kama ilianzia Kongo, kwa hiyo nao wanaona Zambia ndipo ambapo bahati yao inapopatikana.
mm, mm. Ilipo.
Kuna dili hapa linazungumzwa sana, hili ni tetesi, kwa hiyo nikaona tuizungumze ili kutazama, je, kama ikitimia mambo yatakuwaje? Ni Kelvin Kapumbu, ni miongoni mwa Watanzania waliumia sana kwenye ile wiki ya wananchi wana Yanga baada ya yeye Kapumbu pia kupachika goli ambalo lilifanywa na Yanga wabaki midomo wazi.
Mm, mm, mm.
Nataka tutazame hili dili la Kelvin Kapumbu kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wako ni dili la aina gani ukimtazama zaidi mchezaji mwenyewe, uwezo wake na vitu ambavyo anafanya kwa nyakati hizi?
Mimi nafikiri kwa maana ya mchezaji kama Kapumbu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wana experience, wachezaji wakubwa. Ligi ya Zambia ni miongoni mwa ligi ambayo imekuwa ikitoa nyota wengi ambao kimsingi wanakimbilia South Africa na nchi nyingine kutokana na tayari kuwa na misingi mizuri ya soka.
Yes. Ndio.
Ndio maana hata wenzetu ukiangalia kwenye vikosi vyao unaona watu wako England, wako Ukraine na maeneo mengine, kwa sababu ni taifa ambalo lilijikita katika swala zima la mpira wa miguu tokea miaka ya nyuma.
Okay.
Kwa hiyo unapokutana na mchezaji yoyote ambaye anatokea Zambia, definitely anakuwa na experience na uwezo mzuri wa kuweza kucheza vizuri.
Ndio.
Lakini changamoto yangu mimi ni moja ambayo nakuwa naiona ni kwamba katika kipindi hiki ambacho Simba wanakwenda kwenye kuanza msimu mpya, Simba imemaliza ligi ikiwa ina takriban imeongozwa na walimu zaidi ya walimu watatu kwa kipindi hiki ambacho kwa msimu mmoja uliopita. Utakuwa ni shahidi uweza kuona walikuwa na Robertinho, akaja akaondoka, akaja Benchika kaondoka, na baadaye ndo tukaona wakina Juma na Matola wakiendelea na timu.
Ndio. Benchika kaondoka akaja Juma.
Kwa hiyo nafikiri ni msimu ambao hawakufanikiwa kutengeneza muunganiko wa timu.
Very sure.
Ilikuwa ni ngumu kuweza kuona timu inaingiaje. Kipindi cha Robertinho alikuwa na pattern yake, amekuja Benchika akataka kidogo kuimprove vitu fulani vikashindikana, akaja Mgunda akarudi kule ambako alikuwa ameachia mara ya mwisho kabla hajaondoka kwenye timu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo bado walikuwa wanakosa balance. Ni timu ambayo ilikuwa inakosa uwiano kiuchezaji, timu ambayo ilikuwa na makosa mengi na ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu magoli mengi katika msimu. Kama kuna rekodi ambayo Simba waliweka katika misimu ya karibuni, sidhani katika miaka 20 iliyopita kama rekodi hiyo wameiweka, ingawa watu wengi hawafuatilii hiyo.
Yeah.
Simba imeruhusu magoli mengi sana, wastani wa goli moja kwenye kila mchezo katika ligi nzima, kitu ambacho sio rahisi kuweza kukiona. Na ukiona timu inakuwa inaruhusu magoli mengi, maana yake ina mapungufu sio tu kwenye ulinzi, maana yake ni maeneo yote na mapungufu, kwa sababu soka la kisasa linabadilika kutokana na eneo.
Okay.
Tukiwa tunashambulia wote tunakuwa washambuliaji, tukiwa tunalinda wote tunakuwa tunalinda, tukiwa tunatafuta mpira hivyo.
Tukiwa tunalinda. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia, nitegemea kuweza kuona kwamba mapema baada ya kuwa wamemaliza msimu wangeweza kufanya maamuzi, whether wanabakia na mwalimu Juma Mgunda au wanatafuta mwalimu mwingine na wapate mwalimu mwingine mapema ili waweze kusaini contract na then aweze kukaa ajaribu kupitia, kwa sababu naamini kwenye kila mwalimu anayeondoka anakuwa anaacha ripoti kuanzia kwa Robertinho, Benchika na huyu waweze kujua, lakini pia wafanye assessment yao wenyewe kwamba kwa kipindi hiki ambacho amepita ndio Simba ambao walikuwa wanaitaka au Simba ilideviate kutoka kwenye asili yake kwenda kwenye asili yake tofauti.
Yeah. Ndio. Okay.
Na hata siku alikuwa anazungumza mwekezaji kwa mara ya mwisho kuzungumza, alikwambia Simba ilikuwa inacheza soka biliani, lakini baadaye ikawa haieleweki.
Yeah. Ndio.
Na ukiangalia shida ilianzia wapi? Baada ya kuacha kuchukua makocha ambao walikuwa wanawapatia hizo sifa. Walipoingia tu kwa Robertinho, Mimi nilizungumza kwamba hapo anapotea kwa sababu aina ya mpira wa Robertinho ni tofauti na Simba ambayo ilikuwa inacheza.
Ndio.
The same to Benchika, sio mwalimu wa soka la Simba. Kwa hiyo itakiwa wakae wafanye assessment, je, wanataka kurudi kule kule kwenye Simba yao ya Biliani? Ukishapata mwalimu mpya, mkae chini apitie kikosi chake ambacho kipo, aweze kuona kwa kikosi hiki ambacho niko nacho, hawa wachezaji wanaweza wakaendelea na ile falsafa ambayo ilikuwepo au nifanye badiliko ya maeneo gani na kwa idadi gani.
Ndio.
Then baada ya hapo mnaanza kusajili. Sasa changamoto ambayo naiona tayari sajili zimeanza.
Yeah.
Sawa, zinafanyika kwa ripoti za walimu wengine.
Ndio.
Mwalimu mpya hajaja bado. Maana tulisikia na hata alizungumza msemaji wao kwamba watafuta mwalimu mwingine mpya. Kwa hiyo tunapia atakuja mwalimu mpya.
Yes.
Anakuja tayari timu imeshasajili wachezaji. Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa ina disadvantage kwa maana kwamba anachokifikiria yeye, kwa sababu macho yanatofautiana. The way wewe utakavyomwangalia Kibu Dennis tofauti utakavyomwangalia mimi.
Ndio. Ndio.
Wote ni walimu. Na ndio unakuta kipindi cha Robertinho alikuwa hatumiki sana.
Yes.
Ilikuwa ni before Robertinho. Palikuwa pana mwalimu mwingine ambaye aliondoka, sikumbuki jina.
Okay.
Alipoondoka yule mwalimu wao, Kibu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakwenda kwenye kuachwa. Lakini alipokuja Robertinho akamgeuza ghafla na kumfanya lulu kwenye timu.
Yes.
Maana kwamba nini? Maono, mipango na misingi ya walimu inatofautiana. Kwa hiyo nafikiri kwamba before hawajaanza kujikita kwenye usajili, ni vema wakakamilisha kwenye eneo la benchi la ufundi, ili sasa mapendekezo yale yapitie kwenye benchi na wao waweze kutoa opinions, na mwalimu akija kuanza kwenye msimu akaenda kwa pre-season na vitu vingine, anakuwa anapata lawama zote kwa sababu yeye amehusika kwenye usajili kwa asilimia 99.
Yeah. Ndio. Bana, hapo kuna kitu nimeelewa kwamba Simba wanasajili bila kocha na hizi tetesi zipo za usajili na tayari wachezaji wengine washaanza kutambulishwa kina Lame Kilawi, lakini pia tumemsikia afisa habari wa klabu yao akizungumza dili la Daniel Lyanga, Dani Ayub Lyanga, yes, kutoka Azam FC kuja pale.
Yeah. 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 Mm. Yeah. Mm. Ayubu. Yeah. Mm. Mm.
Yaani anasema kwamba ameshamalizana na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Ni kweli maswala yalikuwa mengi sana, watu wanajiuliza kwa nini timu inaendelea kusajili ikiwa haina kocha.
Mm. Mm.
Lakini tukiachana na hayo, sababu ushatoa ufafanuzi wa kutosha sana juu ya kocha apatikane, ndiyo timu iendelee na mipango ya kufanyaje ya kusajili.
Mm. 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 Mm.
Huenda akaja mwalimu akasema, walawi mimi huyu mlomsajili siwezi kumtumia, huyu Lyanga ambaye mmemsajili labda siwezi kumtumia.
Mm. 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 Yeah. Hapana. Ndio. Yeah, simuhitaji. Mm.
Inakuwa umefanya tena kazi bure na mtarejea kule ambapo mmetoka.
Mm. Mm. Mm.
Tumwangalie tu mchezaji mwenyewe, ana hadhi ya kucheza Simba, Kevin Kapumbu.
Yeah, of course. Mchezaji mkubwa.
Mchezaji mkubwa.
Umezungumza, aliwaadhibu wananchi, siku ya wananchi, akanyosha midomo akaondoka kwa vichwa chini.
Yes. Yeah.
Ana uwezo mzuri. Na ni miongoni mwa viungo washambuliaji ambao unaweza kumtumia kama namba 10, namba 8 akatokea pembeni. Experience yake ni kubwa, age yake inaruhusu, umri wake unaruhusu. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana ukomavu. Yaani sio mtu ambaye unakuja kumjaribu. Unaona? Ambaye ana uwezo kucheza. Unajua ukichezea Nkana, ukichezea Zanaco, unaona, ukichezea Zesco, hizi ni timu ambazo zimekuwa zikitoa nyota wengi wakubwa pale nchini Zambia.
Zesco. Yes.
Kwa hiyo mpaka anaingia kwenye first 11, maana yake utofauti uliopo kati ya Zambia na sisi ni kitu kimoja. Wenzetu kule wanaamini zaidi kwenye talents. Sisi tunaamini sana kwenye fitness. Huo ndio tofauti.
Okay.
Yaani Zambia utapata talents. Ukienda Zambia, ukienda Uganda, wao kwenye fitness hawajawekeza sana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunawazidi kwenye fitness na ndio soka la kisasa. Watamiliki mpira wao muda mrefu, sisi tutawafunga. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hao watu ambaye ametokea kwenye talents, sawa, kwenye teamwork, kwenye kumiliki mpira, ukimleta ukaja kumuongezea physique, anakuwa ni mchezaji bora sana.
Ndio.
Na wanakuwa nafikiri ni miongoni mwa sajili ambayo kama itakuja Simba no doubt ni miongoni mwa sajili bora ambao atakuwa ameifanya. Lakini changamoto yangu ndio hiyo ya je, ataendana na requirement za mwalimu atakayekuja.
Ndio. Labda Simba, Brother Domi wanasajili kulingana na falsafa yao ya timu inasemaje. Wanachukua wachezaji ambao wanaona labda hawa wanaingia moja kwa moja kwenye falsafa yao, alafu mwalimu aje afuate falsafa yao. Imekaaje?
Hata kwenye falsafa mwalimu na yeye anakuwa ana falsafa yake.
Okay.
Ele uwezo ukamchukua Mourinho ukamwambia cheza kama Pep Guardiola. Inawezekana?
Hapana.
Haiwezekani. Sawa. Kwa hiyo hata walimu nao wanakuwa na falsafa. Ndio maana ukiangalia aina anachokiamini Robertinho kilikuwa tofauti ambacho Simba alikuwa anakihitaji. The same to Benchika. The same to Gamondi.
Yes.
Na yeye ana falsafa yake. Anaamini kwamba tutashinda baada ya kumiliki nini? Kumiliki mpira, tupige pasi nyingi, tuweze kusogea.
Mpira. Yes. Ndio.
Sasa kuna wachezaji wengine wao sio wazuri au sio ni specialist kwenye pasi. Wao ni watu ambao wako wanacheza direct football. Leo ukimchukua Kibu Denis aanze kupatia udambi udambi, huwezi kupata kwake, utamlaumu tu.
Ndio.
Yeye anataka nipe moja mbili tuende tuondoke, mambo yaweze kukamilika.
Yes.
Kwa hiyo nikasema je, labda huyu mwalimu atakaye kuja, sawa, atakuwa ana falsafa. Lakini pia pamoja na falsafa, Bado kuna muono. Yaani unaweza mkaa mpo kwenye the same falsafa, lakini kwa kuna mna muono tofauti. Kuna wakati ukiangalia wakati nani Pep Guardiola yuko pale Barcelona aliweza kushindana na Samuel Eto'o.
Yeah.
Sawa, wakaitilafiana.
Yes. Ndio.
Lakini Samuel Eto'o akaenda Inter, kwa hiyo alichokifanya akiwa na Jose Mourinho. So lakini Pep, huyo Samuel Eto'o alikuwepo before Pep na alifanya vizuri.
Ndio.
The same alipokuja Man City akina Yaya Toure, the same. Kwa hiyo kila mwalimu ana namna yake, namna ya kuweza kuishi na watu. Ndio maana watu sio wajinga hizi timu. Timu inaweza ikawa ina mkurugenzi wa ufundi, ina watu wengine watu, kwa nini wanamwachia mwalimu? Kwa sababu kazi ya kufundisha mpira ina mahusiano ya moja kwa moja na hisia za mwalimu na mchezaji.
Okay.
Yaani uhusiano kwa moja kwa moja.
Ndio.
Tukiwa hatuendani, hatuwezi kufanya kazi pamoja, kwa sababu binadamu ana utashi.
Yes.
Anatakiwa akubali kutumika, akubali kufuata maelekezo. Ndio maana ukaangalia Sancho akiwa pale Manchester alishindwana na mwalimu, yaani wakati wameshindwana, wakashindwa kuelewana, wakamtoa akaenda Dortmund.
Okay. Ndio.
Ameenda kule, sio anachokifanya, anacheza vizuri na anaweza anafanya vizuri kabisa miongoni mpaka wanaingia finali. Lakini kuna nani na Ten Hag walishindwana kwa sababu wanayo mahusiano kwanza ambayo yanaanza kujengwa before.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unaona okay, ni vyema mwalimu akawa na kundi ambalo linaweza likamwamini yeye na yeye akawaamini, ndiyo mtafanya kazi pamoja.
Ndio.
Lakini vinginevyo hamwezi kufanya kazi pamoja.
Sawa bwana Bro, mimi nikushukuru sana, umetoa ufafanuzi mzuri mno.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Yes, bwana, nimetoka kuzungumza naye Dominic Salamba na umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake na umepata kuelewa namna ambavyo dili hilo linavyokwenda, lakini ushauri juu ya nini kifanyike hasa kwenye upande wa kocha wa klabu hiyo, asajiliwe kwanza ndio wasajili wachezaji. Endelea kufurahia maisha mazuri kutoka kwao Jaba Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, ya kwa maana mzigo wako utafika ndani ya siku 3 4 mpaka siku 5, lakini kama itoshi, gharama zao ni kitonga mno. Alafu kubwa zaidi ni kampuni ya watu inaaminiwa kweli kweli. Jina langu naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brand James. Dominic Salamba amemaliza yake kwa uchambuzi mzuri mno.